السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Watukufu Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsifu yeye pamoja na kumsalia kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Watukufu Islam, pia ningependa kutoa shukrani zangu kwa mashekhe zangu pamoja na wanafunzi wenzangu na wale ambao wote wameshiriki katika kuwafikishwa na maandalizi makubwa kama haya, maandalizi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anashusha baraka zake na neema zake mbalimbali. Na pia tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa maandalizi haya na juhudi hizi azijalie malipo au azijalie kuwa ni sababu ya kupata janna yake siku ya malipo. Watukufu wa Islam, kama mlivyoambiwa au ilivyo katika ratiba, mada yangu itakuwa inagusa moja kwa moja katika chama cha ukombozi ambacho kinachoitwa kwa Kiarabu Hizbu Tahrir. Na kabla sija ingia katika maudhu, ningependa kutoa mukaddima mfupi ili kwa ajili ya kuendea au ya kuiendea hiyo mada yetu tajwa hapo nyuma. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala amempeleka au amemtuma mjumbe wake Muhammadan sallallahu alayhi wa alihi wasallam bilhuda, wa uongofu wa dini alhaqi, na dini ya haki, ili hiyo dini idhihiri kwa dini zote, liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-kafirun. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akafikisha ujumbe ambao amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika akatekeleza amana ambayo pia amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala, akaunasihi umma wake kwa yale ambayo amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala, na akaipigania dini hiyo salawatullahi wasalamu, kwa kiwango ambacho amewaacha Waislamu katika sehemu salama, katika sehemu ambayo tunaweza tukajifaragua, kama yeye mwenyewe alivyosema katika hadithi maarufu, taraktukum ala almahajjati albayda, nimewaacha nyinyi katika uwanja mweupe, lailuha kanahariha. Ametuacha katika sehemu ambayo usiku wake ni kama vile mchana, hawezi kwenda kombo yoyote isipokuwa atapata maangamivu au ataangamia. Kisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawacha wanafunzi wake ambao ni wenye kushikamana na uongofu wa mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika masala ya itiqad wal amal min ghairi tabdil au tahwil. Akawaacha masahaba zake ambao wameshikamana na uongofu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam basi na kubadilisha kitu chochote au kutia nakshi yoyote katika kupunguza na kuongeza. Ikawa Uislamu umepata nguvu kubwa kutokana na wanafunzi hao. Kwa hiyo Mtume mpaka anaondoka dini hii iko salama, na pia kadhalika wakati masahaba wapo dini hii ipo salama vile vile. Lakini tukaona kwamba kuna hadithi mbalimbali Mtume aliashiria sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba kutakuwa na mfarakano, watu watakuja kutofautiana baada yangu mimi na masahaba, baada ya masahaba kutakuwa na tofauti nyingi sana. Hadithi ya kwanza, hadithi ambayo ni maarufu kwenu nyinyi, hadithi ambayo inayosema tafarraqat alyahud ala 71 firqa, kwamba mayahudi wamefarikiana makundi 71. Watafarraqat an-nasara ala 72 firqa, na manasara nao wamegawanyika makundi 72. Kisha akasema wasataftariku ummati ala wa 70 firqa, na ummati wangu mimi utagawanyika makundi 73. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kulluha finnar, makundi yote hayo 73, 72 yataingia motoni, illa wahida, akalivua kundi moja. Qalu, masahaba wakasema, ma hiya ya Rasulullah, ni lipi hilo ewe Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala? Qala hiya aljamaa, akasema kundi lenyewe ni jamaa ambayo itakuwa inakwenda na haki, ndio maana ya jamaa. Lakini kuna riwaya hiyo ni sahihi, lakini ipo riwaya ambayo ni hasan. Riwaya hii tuliitaja riwayatul mashhur wasahiha, hii ndio riwaya iliyokuwa sahihi. Lakini ipo riwaya ambayo ni mufassiratul ula, inatafsiri hii riwaya tuliitaja sahihi. Hii riwaya tuliitaja mbele ni riwaya hasan, inaitafsiri riwaya ambayo ni sahihi. Mtume sallallahu sallam akasema hiya allati ala ma ana alayhi wa ashabi, ni lile ambalo niko mimi juu yake na masahaba zangu. Na hapa kuna nukta muhimu sana, la budda min dhikriha bimunasaba. Hii nukta ni muhimu sana, ni lazima tuitaje kwa mnasaba maalum kwa neno ashabi. Ilikuwa inatosha kabisa Mtume kusema kwamba hilo kundi ni lile ambalo linanifuata mimi, inatosha, kwa sababu yeye ndo alikuja na dini, na yeye ndo alikuja na Qur'an, na yeye ndo alikuja na Sunna. Ilikuwa inatosha kusema hivyo, lakini akautufishia na kitu kingine, akasema wa ashabi, masahaba zangu, kwa hikma maalum, kwa sababu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wote ala hudan min rabbihim, wote wa kwenye uongofu kutoka kwa Mola wao, liannahum talaqaw alwahya an-nazila ala qalbi nabiyihim Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam 'addan tariyan kama anzalahu Allah. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wote bila istithna walikuwa kwenye uongofu, kwa sababu wao wamepokea wahi wenye kushuka kwenye moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam hali ya kuwa ni mbichi kabisa. Wahi umeshuka hali ya kuwa ni mbichi, kwa maana wao wahi unashuka na wao wanaona. Na ndio maana Mtume sallam akawataja akawatufishia na wao, li'annahu ya'lamu ilma al-yaqin, kwa sababu Mtume anajua ilmu ya yaqin, anna ashabahu sayakunun lahu muttabi'in tamam al-ittiba', kwamba masahaba watakuwa ni wenye kufuata ukamilifu wa kufuata. Kadhalika katika hadithi nyingine Mtume alayhi salatu wassalam, hadithi maarufu, hadithi al-Irbad bin Sariya, aliposema fa alaykum bisunnati, lazimianeni na mwenendo wangu. Ilikuwa inatosha kwa sababu yeye ndo alikuja na dini, lakini akaleta nukta nyingine akasema wa sunnati al-khulafai ar-rashidin. Na hadithi hizo tulizozitaja zinakwenda sambamba kabisa na ayat na baadhi ayat, na aya maarufu ni aya ambayo kila siku tunaisoma, waman yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin. Ilikuwa inatosha kusema waman yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, inatosha mpaka hapo. Yoyote yule ambaye atamgawa mtume baada ya kubainikiwa uongofu kwamba mtu huyo atapotea, ataingia motoni. Lakini akaweka nukta nyingine ambayo ni muhimu, akasema wayattabi ghaira sabili almu'minin, kuonyesha masahaba ni watu muhimu sana. Mada yangu hii niliyopewa Hizbu Tahriri, huu ndio mukaddima wake. Kisha baada ya hapo ikhtilafu zikaanza mbalimbali, waliftiraq, watu kugawanyika, ikhtilafu ambayo yadibu fil umma, ikhtilafu ambayo inatambaa kwenye umma na iftiraq, kiasi ambacho umma huu umekuwa shi'an wa ahzaba, makundi mbalimbali na vikundi mbalimbali ambavyo vimetofautiana, kiasi ambacho wale ambao wanalingania au walioshikamana na mafundisho yale ya mwanzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam wakaonekana kwa watu ni vituko, ghuraba, wageni, kama vile Mtume alayhi salatu wasalam aliposema katika hadithi maarufu akhrajahu al-Imam Muslim, bada al-islamu ghariban, Uislamu umeanza hali ya kuwa ni mgeni, wasayaudu ghariban kama bada, na utarudi kama vile ulivyoanza kuwa ni mgeni, na utarudi kama ulivyoanza hali ya kuwa ni mgeni. Fatuba lilghuraba, lakini kheri zote zitawapata wale ambao ni wageni. Kwa wale ambao wanalingania manhaj ya Mtume alayhi salatu wasalam pamoja na masahaba zake, wanaonekana kwamba watu hao wamekuja na mambo mapya, ni watu watuletea vituko. Al-Imam Ibn al-Jawzi Abu al-Faraj Abdurrahman Ibn Muhammad al-Baghdadi, huyo Ibn Jawzi maarufu kwa Ibn al-Jawzi, anasema waqad dhahara lana min usuli al-firaq, tumedhihirikiwa sisi na watu au misingi ya tofauti zilizotokea kwa watu, kama vile akataja al-Haruriyya, makhawarij, wal-Qadariyya, wal-Jahmiyya, wal-Murji'a, wal-Rafidha, wal-Jabriyya. Hao ndio ambao waliodhihiri katika makundi haya, makundi sita kwanza. Na ndio maana baadhi ya ahlul ilm, hata yeye mwenyewe pia ukiendelea mbele kidogo, anasema waqad qala ba'd ahli alilm, baadhi ya wanawachuoni wamesema aslul firaq adhalla, asli ya makundi potofu, hadhihi alfiraq sittun, ni haya makundi sita. Waqad inqasamat kullu firqatin minha ala 12 firqa, katika haya makundi sita kila kundi moja likagawanyika makundi 12. Kundi moja lina makundi 12. Kwa ukipiga mahesabu 6 mara 12 ni 72. Kwa hiyo makundi yote ambayo unayaona yamezuka, ikiwepo Hizbu Tahriri, kuna sehemu nao litaingia ndani yake. Hawaji na fikra mpya, isipokuwa wanakuja kujaddid madhhabi potofu au makundi potofu yaliyopita, isipokuwa kuna vitu vya ziada kidogo wanaviongezea kama tutakavyoona. Kwa hiyo ndiyo hali ya migawanyiko katika dini yetu ya Kiislamu. Mtume kashatabiri Na yale aliyotabiri ni lazima yatokee, kwa sababu yasipotokea itakuwa mtume yeye anazungumza uongo. Kwa hiyo ukiangalia ukisoma katika Al-Haruria utakuta kuna Al-Azraqiya na kuna Al-Ibadhiya, wote wametoka katika Al-Haruriya, na kuna Al-Khalafia au kuna vile vile Al-Thalabia, yote ni katika makundi yamechomoka huko. Al-Hazimia, Al-Mukarramia, hayo ni makundi katika makundi ya makhawarij. Hayo ni makundi katika makundi ya makhawarij. Kadhalika kuna Al-Jahmiya, ndani yake kuna Al-Mu'attila, Al-Waqifia, Al-Makhluqia, wamo wote hao na wengineo wengi au mingi katika hayo makundi. Na Al-Qadaria ndani yake kuna Mu'tazila ambao wao wanasema Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala imeumbwa, na wakapinga kuonekana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, watakikana mfahamu kwamba ikhtilaf na iftiraq imekuja baada ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa maana masahaba wao hawakuanzisha. Kuna bid'a zilianzishwa wakati masahaba wako hai, na masahaba walipinga na wakasema sisi hatuko pamoja na nyinyi, kama hadithi maarufu yule alisema kwamba kuna watu walidhihiri wakasema kwamba hakuna qadar wa anna al-amra unufun. Ana Ibn Umar akasema, wanasema hakuna qadar, kwamba mambo tu yanakwenda tu hivi hivi. Ibn Umar aliposikia akamwambia, fa idha laqita ulaika, utakapokutana nao watu hawa ambao wanasema maneno hayo, fa akhbiruhum, wape habari, anni bari'un minhum, hakika mimi niko mbali na wao, wa annahum buraa'u minni, na wao pia wako mbali na mimi. Kwa hiyo akajitenga nao, akasema hao ni watu waovu, hawafai. Hao ni watu ambao waliozua baadhi ya mambo wakati masahaba wako hai, na masahaba wakakemea. Kwa hiyo tukirudi tukisema kundi lile ambalo liko pamoja na mimi na masahaba zangu, tunabidi tufuate vile vile kama masahaba walivyofanya na mtume alivyofanya na alivyosema. Kuna mmoja juzi hapa tunamsikia kwenye clip ndogo, shekhe mwenye kutegemewa, lakini huwa hajitokezi sana yeye, hajitokezi sana. Alikuwa akitafsiri hii maana alayhi wa ashabi, akasema kwamba yani maana yake ni kwamba hata watu wakitofautiana watu wavumiliane. Kwa maana mtume vile alivyokuwa alivyoishi na masahaba zake walitofautiana wao, lakini wakavumiliana. Ndio maana yake maana alayhi wa ashabi. Ametafsiri hivi, yani shubha kaileta hii, lakini ni shubha kwa kweli ni dhaifa. Ana mmoja kwa Dar es Salaam akiitwa Mziwanda, Sheikh Mziwanda, akatoa hadithi ile kwamba la yusallianna ahadukum al-asra illa fi Bani Qurayza. Akastadili kwamba masahaba walitofautiana, lakini ishu kutofautiana si ishu, yani baada ya kutofautiana, je, mnaishije? Hiyo ndio ishu, kwamba hakuna kubezana. Sasa mashekhe kama hawa ndio ambao wanawalea makhawarij, wanawalea watu waovu, kama vile kutaka kutuambia haya makundi yote, mashia, makhawarij na wengineo wote, Tuwe pamoja nao, watu vumilianeni. Na hii siyo kauli sahihi. Hatuwezi kukaa na watu hao ambao wanaichezea dini yao, alladhina ittakhadhu dinahum lahawan wa la'iban wa gharratuhum alhayatu ad-dunya. Hatuwezi kukaa na watu wao ambao wameifanya dini yao ni pumbao na mchezo. Hatuwezi kukaa na watu kama hao. Kwa hiyo huo ni mukaddima mfupi ambao nilikuwa napenda kuutoa mbele yenu, kwamba masahaba walikuwa kitu kimoja na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika masala ya itiqad. Amma ba'd, kwanza nawashukuru ndugu zangu mashehe kuchagua maudhui hii, maudhui ambayo ina haja sana kwa wakati huu kwa sababu mbalimbali. Mimi nitatoa sababu mbili, lakini mashehe wamepatia katika nukta hii ya kuchagua kuelezewa kundi la Hizbu Tahrir, lakini hawakuchagua mtu sahihi wa kulizungumzia kundi la Hizbu Tahrir. Allahu almusta'an. Hizbu Tahrir, nadhani kwa dhana nzuri mashekhe walidhania na wakaliona hilo kwamba Hizbu Tahrir kwa kiasi kikubwa sana limetangaa katika miji ya Kiislamu. Ukisoma magazeti mbalimbali, ukiangalia mitandao ya kijamii, utaona Hizbu Tahariri wana nashati kubwa sana katika sehemu za Sham, kwa maana Jordan, Syria, Lebanon, na sasa hivi nashati yao imeelekea mpaka Europe, Europa. Kuna nashati kubwa sana ya Hizbu Tahariri. Kwa hiyo mashekhe walipoliona hilo wakaona hii mada ni lazima atafutwe mtu aiongelee, awatahadharishe Waislamu kwamba kuna kundi hilo linaitwa Hizbu Tahariri. Na pia Hizbu Tahariri imekuwa na nashat kabira fi nashr araihi wa mu'taqadatihi, wamekuwa na nashati kubwa sana katika kueleza rai zao, kueneza rai zao na itikadi zao kwa njia mbalimbali, katika kupitia vitabu na magazeti au kanawati alfadhaia, channel mbalimbali hizi. Na vile vile wana magazeti ya kila wiki. Kule Jordan wana gazeti moja wanaliita Ar-Raya ambalo linatoka kila wiki. Na ukisoma pia vile vile katika shabakatul ankabutia, kwa maana kwenye internet, utakuta kwamba kuna athari kubwa sana kwa vijana wanadanganywa na afkar za Hizbi at-Tahrir au Hizbu at-Tahrir, na watu wameingia katika kundi hilo pasi na kujua. Kwa hiyo akachaguliwa mmoja katika sisi, ikaonekana kwamba mimi ndio nibebeshe mzigo huo mzito, lakini tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa taufiki zake atuhurumie na atujalie taufiki katika kufikisha mada hii angalau kwa asilimia ndogo, angalau kwa asilimia ndogo. Fasli ya kwanza kuhusiana na mwanzilishi wa Hizbu Tahrir. Hizbu Tahriri imeanzishwa na somo yangu akiitwa Muhammad Taqiyuddin ibn Ibrahim bin Mustafa bin Ismail bin Yusuf An-Nabahani. Huyu Taqiyuddin ndio ambaye alianzisha Hizbu Tahrir, ambaye alizaliwa Mwaka 1909 miladi huko nchini Palestina, na alisoma pia vile vile, ametakharaj katika kulliyat Dar al-Ulum Qahira huko, na ameandika vitabu mbalimbali kuhusiana na Hizbu Tahriri, kama kitabu kinaitwa Ash-Shakhsiyatu Islamia, ambacho hicho ni kitabu kikubwa kuliko vitabu vyote. Kaandika pia vile vile Nidhamu al-Islam, akaandika Nidhamu al-Hukm fi al-Islam, kaandika kitabu kingine kinaitwa Nidhamu al-Iqtisadi fi al-Islam, Mafahimu Siyasa, na kitabu pia kinaitwa Al-Khilafa, na kingine kinaitwa Wanidau Harin ila Alami al-Islami. Vyote ni vitabu vyake, na ana vitabu vingi ameandika. Kingine pia kinaitwa Hizbu Tahriri, na alifia huko huko Lebanon mwaka 1977. Kwa maana hiyo Hizbu Tahriri mpaka leo kuanzishwa kwake mpaka hapa alipofikia wana miaka takriban 69, 70 hivi. Kwa ni kundi hili tokea kuanzishwa kwake sasa hivi lina miaka 70 au 69, ndio inakuwa na 70. Na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala akampa mtihani, akapata ugonjwa wa kupooza na alifariki. Akashika usukani Abdul Qadim Zalum, pia ni mtu wa Palestina, kisha akafuata Ata bin Khalil. Wote hawa ni katika Hizbu Tahrir. Nimetaja kufahamu kwamba mwanzilishi, na nyinyi mnayo kanuni katika Uislamu. Uislamu hauna kitu mwanzilishi, hakuna kitu hicho. Kwa mpaka hapo tu ni dalili tosha kwamba kundi hili ni potofu. Makundi yote yanaanzishwa na watu. Sasa watutajie au atokee mtu mmoja tu aseme salafi imeanzishwa na nani na kiongozi wao ni nani, ndio utajua kwamba kundi hili ni la haki, kwa sababu halina mwenyewe. Lakini makundi yote hayo yaliyobaki yana wenyewe na wana kanuni mbalimbali za kibinadamu, ndio maana wanaingia katika makosa. Ikhwanul Muslimin na mwenyewe, Tablighi na mwenyewe, Sururi na mwenyewe. Kwa makundi yote yana wenyewe isipokuwa kundi la salaf mwenyewe ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sisi ni wenye kufuata tu peke yake, tufuata tu. Baada ya maelezo mafupi kuhusiana na Nabahani, kwa sababu sikuona umuhimu sana wa kumuelezea huyu Nabahani ni nani, kasoma wapi, ilikuwaje, tatupotezea muda pasi na faida yoyote. Lakini nitatoa mukhtasari mfupi sana kuhusiana na kundi hili la Hizbu Tahriri. Hizbu Tahriri kwa njia fupi, wao hawatengenezi Uislamu isipokuwa wamekuja kuuvunja Uislamu na kuwadaa Waislamu kwa nembo mbalimbali na shiar za haki, lakini muradi wake ni batil, kwa sababu Muislamu yoyote ambaye atachunguza misingi ambayo inayotangazwa na Hizbu Tahriri atapata uhakika na yaqini kwamba kundi hili kazi yake ni kuupiga vita Uislamu kutokea misingi yake mpaka matagaa yake, kama mtakavyoona mbele huko. Na asli yake kama tulivyoeleza kwamba kila kundi lina mahali ambalo linaegemea.
Huyu bwana Muhammad Taqiyuddin alikulia katika nyumba ya Ash'ari, kwa maana yeye ni Muash'ari, itikadi yake ni Ash'ari. Aliisoma kwa babu yake Yusuf bin Ismail, ambaye yeye alikuwa ni mmoja katika ghulat at-tasawuf. Ana kitabu kikubwa ameandika kinachoitwa Karamatul Awliya, na kingine kinaitwa Shawahidul Haqq bil Istighatha bi Sayyidil Khalq, kwamba yeye anataka msaada kwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam baada ya kufa, kwamba jambo hilo linafaa. Na mmoja katika wanawachuoni wetu Mahmud Shukr Alus ameandika kitabu Ghayatul Aman fi Radd ala an-Nabahani, alikuwa akimrudi huyu babu wa Taqiyuddin an-Nabahani. Kwa hiyo kundi hili ndugu zangu Waislamu, ambalo ni kundi potofu, limeanzishwa mwaka 1953 mpaka kufariki mwaka 1977. Huyu mwanzishi alianzisha kuanzia mwaka 1953, lakini alilisajili kama vile ni kundi la siasa. Hizbu Tahriri ni kundi la siasa kama yeye alivyoelezea yeye mwenyewe. Kwa mwaka 1953 ndio ilipoanzishwa kundi la Hizbu Tahriri, lakini limeanzishwa kama kundi la siasa. Kwa maana mwaka ule wakati yuko huko aliko, akaenda kwenye serikali hiyo ya huko, akapeleka malengo yake na mfumo wake kwa msajili wa vyama. Hapa Tanzania kuna msajili wa vyama anayesajili chama gani kisajiliwe na chama gani kifutwe, kipi kiingizwe. Sasa yeye alipeleka kama vile chama cha kisiasa huko serikalini, akakataliwa. Na nikisema ni kwamba chama cha kisiasa, si nasema mimi, yeye mwenyewe pia anasema kwamba Hizbu Tahriri huwa hizbu siyasi, ni kichama cha kisiasa. Fasiyasatu amalu, siasa ni matendo yake, yani ni kazi yake. Hizbu Tahriri siasa ni ndiyo kazi yake. Na pia kwenye kitabu chake maarufu Hizbu Tahriri anasema huwa takattulu siyasi, ni mkusanyiko wa rai moja wa kisiasa, wala takattulan ruhiyan. Haya ni maneno ya Taqiyuddin An-Nabahani kwamba Hizbu Tahriri ni mkusanyiko wa rai ya kisiasa na wala sio kikundi ambacho kinakusanya watu cha kiroho. Wala takattulan ilmiyan, sio kikundi cha kiilmu kwamba watu wanajishughulisha na mambo ya ilmu na nini, sio hivyo. Wala taalimia, wala sio kufundishana. Wala takattulan khairiyan, wala kijishughulishi na mambo ya khairat, kujenga misikiti, madarasa, wao hawana mambo hayo. Walfikratu alislamia hiya ruhu lijismihi, fikra ya Kiislamu ndiyo roho ya mili yao, ndiyo roho ya mili yao, fikra tu. Allahu almusta'an. Kwa vile Hizbu Tahriri wanapolia kwamba khilafa imedondoka, khilafa kadha, khilafa hivi ya Kiislamu, usidhanie kwamba wao wanataka Uislamu. Wanataka kuirudisha Hizbu Tahriri kwa njia ya kisiasa, kwa njia ya kisiasa. Wao hawana mambo ya dini katu.
Na wala hawashughuliki na mambo ya itikadi kabisa. Wao wanaona kwamba kusimamisha khilafa ni jambo kubwa zaidi kuliko kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kusimamisha khilafa kwa wao ni jambo kubwa zaidi kuliko kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wao wanasema mambo haya ya ibada, yani watu kuamrisha watu kumwabudu Allah, kuwakataza watu na mambo ya shirki, mambo sio ya nini. Wanasema hiyo sio kazi yetu sisi. Kazi yetu khilafa isimame, alafu mtawala yeye ndo ataamrisha mambo kama hayo kwamba msiabudu mizimu, fugeni ndevu, kateni suruali. Ndio maana ukaona Hizbu Tahariri hawana madhahiri ya dini. Hao wanasema uongo. Ukiangalia wale makada wao kwenye vitabu vyao ni watu wamepiga suti na tai za nyekundu na moka zile za kunyooka kabisa, na wamechomekea na kalamu zao hapo wameziweka hapo, suti kwenda mbele. Utaona wengine kama vile majambazi, yani wamevaa mavingei, yani ni watu hawana madhahiri yoyote ya dini, hawahimizi watu kuswali wala nini. Na ndio maana wale waliojaliwa kuishi kule Mombasa, ukikaa kule mitaa ya Kisauni utastaajabu sana. Unaweza kuona watu wakatoka vichochoroni mateja kama 20, utasikia madhee khilafa ndiyo yenyewe babu. Yani anamokokaa akaishika mrungi akwambia khilafa ndiyo yenyewe. Yani usimkataze kwamba bwana usile mirungi usile kadha. Khalifa atakapokuja yeye ndo atakataza mambo hayo. Nadhani mmeelewa kati ya chama cha Hizbu Tahariri na vyama vingine. Yani wao na mambo ya dini hawamo kabisa, na ndiyo maana hawana madarasa. Antajieni madrasa ya Hizbu Tahariri hapa Tanzania. Huko Kenya ndio ambao wana nguvu pia zaidi katika ukanda mashariki, Afrika Mashariki. Hawana madrasa hata moja, hawana msikiti hata mmoja, hawana. Wao kazi yao ni kudandia tena misikiti ya makurafi, kama vile tablighi wanapokwenda kwenye misikiti ya makurafi. Huwezi kuwaona Hizbu Tahariri katika misikiti ya Sunna. Sasa ndugu zangu Waislamu, kwa kweli kwa nukta hii peke yake inatosha kwa kumaliza muhadhara wangu kusema kwamba Hizbu Tahariri ni kundi potofu lenye kupotea, kwa sababu halilei watu katika malezi ya dini, bali wanalea watu katika malezi mabovu kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala ametutaka sisi kwenye kitabu chake kwa kusema, ma kana libasharin an yu'tiyahu Allahu alkitaba walhukma wan-nubuwa thumma yaqula lin-nas kunu ibadan li min dunillah walakin kunu rabbaniyin. Haitakikani kwa mtu yoyote Allah ambaye amempa kitabu na hukumu na utume, kisha waambie watu kwamba wamwabudu yeye kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kuweni rabbaniyin, kuweni ulama hukama ambao mnawalea watu bisighari ilmi kabla kibarihi, kuwalelea watu watoto au kuwalelea watu wakiwa wadogo katika masala ya ilmu kabla hawajakuwa wakubwa, kama ilivyopokelewa katika athari ya Ibn Abbas. Aya hii peke yake inabatilisha msingi aliyokuja nao au aliotaja Taqiyuddin An-Nabahani kwenye kitabu chake Hizbu Tahariri kwamba Hizbu Tahariri walaysa taqattulan ruhiyan, sio chama cha kuwajenga watu roho, hakina mambo ya kujenga watu roho kwamba akida si kitu gani, hakina habari hiyo hata kidogo. Allah subhanahu wa ta'ala Amempeleka mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam awatakase zile roho zao. Walladhi ba'atha fil ummiyin rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim, yeye ndio ambaye amempeleka mtume katika jamii ya watu wasiojua kusoma wala kuandika. Amempeleka mtume ili awasomee wao aya zake na awatakase wao, wayuzakihim, awatakase wao, wayuallimuhumul kitaba wal hikma, na awafundishe kitabu na sunna. Wao hawataki mambo haya, wanasema wamsubiri nani? Wamsubiri khalifa. Leo miaka 70 wao wanamsubiri khalifa, wafa tu hivyo hivyo. Kazi yao kuhangaika na mabendera kama darweshi. Kila Ijumaa ukitizama habari za Jordan, Syria, wao wanasema khilafa ndio hitajio letu. Hawana kitu kingine, khilafa ndio hitajio letu. Hakuna hata mmoja katika wale mwenye athari aliyevaa hata kijikanzu isbali tena, hakuna. Wote ni suti kwenda mbele. Allahu almusta'an. Kueleweni kwamba hili kundi ni kundi au ni chama hiki, chama cha ukombozi, Hizbu Tahriri, chama hiki cha ukombozi kinajiliza tu kwamba tunahitaji khilafa ili kuwadanganya watu waingie kwenye mtego wao kwa kule kujiliza kwao, waingie kwenye mitego yao, lakini lengo lao wala sio dini, wala si chochote katika malezi ya dini. Bali ndio maana pia wao wanasema, kama tutakavyoona nukuu mbalimbali, wanazungumza kwamba masala ya akhlaq ni masala ya mtu mmoja, haizingatii masala ya akhlaqi huwa ni masala ya dini. Kwa maana mtu unaweza kuwa popote maadamu. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala kama nilivyoeleza au Mtume SAW sallam kama alivyoeleza katika hadithi mbalimbali kwamba sisi tunatakikana tuwe ni wenye itikadi moja, tuwe ni wenye kufuata mfumo mmoja. Lakini Hizbu Tahriri wao wametuacha katika mifumo na ulinganiaji wa dini, kadhalika na katika manhaj, mwenendo ambao umepita wema waliotangulia. Na miongoni mwa upotofu wa Hizbu Tahriri, katika mambo mabaya ambao waliokuwa nayo Hizbu Tahriri, akida zao ni za Kiash'ari ambazo ni akida mbovu. Kwa nini ni akida mbovu? Kwa sababu kwamba wanayatoa matendo, matendo wao yanatoka kwamba matendo sio katika imani. Maadamu wewe utafanya tasdiq, utamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio wale wanaosema kwamba imani bwana ni moyoni, kufanya utakavyofanya. Hao ndio Hizbu Tahriri, wanasema al-iman at-tasdiq, at-tasdiq. Na hivyo hivyo An-Nabahani katika kitabu chake pia amesema hivyo hivyo kwamba al-iman huwa at-tasdiqul jazim, ni itikadi tu, ni kusadikisha kwa itikadi basi. Ukisoma kitabu Ash-Shakhsia Al-Islamia, vitabu vingi hivi vinadownloadiwa kupitia katika internet, ukurasa wa 15, sahifa ya 15 ameelezea hivi. Fichi katika baadhi ya vitabu vyao mbalimbali pia wanaelezea hivi. Kwa taarifu hii walioitoa wanakwenda kinyume kabisa na itikadi ya ahli sunna, itikadi ya masahaba, na wanawafikiana na Jahm na watu wa irja na murji'a, moja katika makundi potofu, na kadhalika wanawafikiana na madhhab al-ash'ira ambayo ni al-iman at-tasdiq peke yake kwa wao. Ndio maana al-Imam Ibn Hazmi kwenye kitabu chake Al-Muhalla ukurasa wa 411 juzuu ya 11 anasema al-Jahmiyah wal-Ash'ariyah Wa huma ta'ifatan la yu'taddu bihima yaquluna al-imana at-tasdiq bil-qalb faqat. Anasema Ibn Hazm al-Dhahiriyya huyo kwamba al-Jahmiyya na Ash'ariyya ni makundi mawili haya ambayo hayazingatiwi kwa sababu wao wanasema imani ni moyoni peke yake. Wanasema iman ni moyoni peke yake, lakini taarifu ya ahli sunna ni qaulun bilisan wa amalun bil arkan, yazidu bit-ta'a wa yanqus bil ma'siyah. Hiyo ndio imani, ni kusema kwa ulimi na kutenda kwa matendo. Imani inazidi na inapungua kwa maasi, inazidi kwa wema, kwa kutenda matendo mazuri, lakini kwa maasi inapungua. Na hivyo hivyo Ibn Rajab al-Hanbali katika kitabu chake mashuhur Jami'ul Ulum wal Hikam ukurasa wa 104 kwa mujibu wa chapa yangu, anasema wal mashhur baina as-salaf wa ahli al-hadith anna al-iman qawlun wa 'amalun wa niyya, wa anna al-a'mala kullaha dakhilatun fi musamma al-iman. Anasema Al-Hanbali Ibn Rajab, jambo ambalo linaeleweka kati ya masalafi na watu wa hadithi kwamba imani ni kauli na matendo na nia, na kwamba matendo yote yanaingia katika imani. Wa haka ash-Shafi'i dhalika ijma' as-sahaba. Al-Imam ash-Shafi'i ametoa hikaya na kuelezea kwamba masahaba wamefanya ijma', wamepatana masahaba wote kwamba imani ni matendo, ni kauli na matendo, na inapungua na inazidi kutokana na mambo mema na mambo mabaya. Kadhalika watabi'in, hivyo hivyo wamepatana, wa man ba'dahum mimman adrakahum, na wale ambao waliokuja baada yao katika ambao wameadiriki wao. Ala kulli hal, hata al-Imam Abu Hatim Abu Zur'a anasema adrakna al-ulama fi jamii al-amsar, tumediriki wanawachuoni katika miji yote, Hijazan wa Iraqan wa Shaman wa Yamanan, miji yote hiyo tumewadiriki wanawachuoni katika miji yote, Hijaz, Iraq, Sham, Yaman. Wakana min madhhabihim al-iman qawlu wa amal, ilikuwa madhehebu yao ni madhehebu yao katika masala ya iman ni qaul na matendo. Wote walikuwa wakisema maneno kama haya. Kwa hiyo watukufu wa Islam, Hizbu Tahriri wao wameafikiana na watu wa bid'a. Ndio maana tukasema ni kundi ovu, ni lazima lipigwe vita, kwa sababu linatangaza uadui, linatangaza na kuivunja dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na salaf wa ankara salaf ala man akhraja al-a'mala an al-iman inkaran shadida. Salaf vile vile wamepinga sana kwa yule ambaye atakitoa matendo katika iman, tena kupinga vikali. Wa mimman ankara dhalika ala qailihi, na wale ambao waliopinga katika hao na wakaijalia ni kauli ambayo ni muhdatha, ni Sa'id bin Jubair, yeye ni mmoja katika waliopinga. Wa Maimunu ibn Mihran, wa Qatada, wa Ayyub, wa Ibrahim an-Nakhai, wa Zuhri, wa Yahya bin Abi Kathir wa ghayruhum. Hao ni katika wema waliotangulia, vigogo wazito hawa katika masala ya ilmu na manhaj. Na Allah subhanahu wa ta'ala pia, au dalili kwenye Qur'an ukizisoma utaziona zinaendana kabisa na kauli ya ahli sunnati wal jamaa pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, hakika hapana vingine waumini wa kweli ni wale ambao atakapotajwa Allah subhanahu wa ta'ala nyoyo zao zinaogopa. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, wakisomewa aya zake, zadatuhum iman, hizo aya zinawazidishia wao imani. Hizo aya zadatuhum imana, aya zinawazidishia wao imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun, kwa Mola wao wenye kutegemea. Alladhina yuqimuna as-salah, ni wale ambao wanasimamisha swala. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika vile ambavyo wameruzukiwa wanavitoa. Ulaika humul mu'minuna haqqan, hao ndio waumini wa kweli, hao ndio waumini wa kweli, hao ndio waumini wa kweli. Kwa moja katika upotevu wa kundi la Hizbu Tahariri ni katika masala ya itikadi. Kwa hiyo tumetofautiana nao Hizbu Tahariri katika mambo ya itikadi, mambo muhimu ya misingi. Wana wao wamekhalifiana na masahaba na wema waliotangulia, kadhalika wamekhalifiana na Qur'ani yenyewe kama tulivyosoma ayat au aya hiyo tuliisoma kwamba zile aya zitakaposomwa zinawazidishia wao imani zile aya, watu ambao wanasimamisha swala. Kwa ukisimamisha swala, ukitoa zaka, imani inapanda, na usiposwali au usipotoa sadaka na zaka, imani inafanyaje? Inapungua. Katika nukta nyingine ambayo inajulisha kwamba kundi hili ni moja katika kundi haramia, kundi potofu, kundi lisilofaa, kundi ambalo linafaa kupigwa vita, chama hiki cha ukombozi Hizbu Tahariri, ni kushikilia kwao, kama nilivyotangulia kusema, kurudishwa kwa khilafa, kushikilia kwao kurudishwa kwa khilafa, yani da'wa yao wao wameijengea katika masala ya kurudi kwa khilafa. Hawaangalii ni kitu gani ambacho kilichofanya khilafa kuanguka. Mfano leo hii wewe una mwembe wako, mwembe unatoa maembe matamu, maembe mazuri, alafu akaja mtu akaukata ule mwembe ukaanguka. Hivi utahangaika kuyatafuta maembe au utahangaika kuupanda mwembe ili upate hayo maembe? Kwa mtu mwenye akili timamu na busara, ni lazima utafute mwembe ulipo kwanza, kwa sababu ukitafuta mwembe ulipo kuupanda huo mwembe utapata maembe. Watakikana ufahamu ni kitu gani ambacho kilichofanya khilafa kuanguka, jambo gani? Ukishaligundua jambo hilo, basi hakikisha utende hayo matendo, khilafa ipate kusimama. Khilafa imeanguka baada ya Waislamu kuiacha dini yao, imeachana na masala ya dini, mambo ya ilmu, mambo ya dini, madhahiri ya dini wameachana nayo. Allah subhanahu wa ta'ala akachukua ile neema yake ya khilafa akaichukua mpaka nyinyi mrudi katika dini Allah.
Subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mnapobadilika khilafa itasimama. Na ndiyo maana mitume wote walikuwa wakiambiwa walinganie watu tauhid ili khilafa ipate kusimama. Na pia sio lazima isimame, kwa sababu kuna manabii ambao wamepita pasi na khilafa, na hawa nao watakwenda motoni au watakufa kifo cha kijinga. La, sio mafuhumu. Kwa hiyo wao wamerakizi da'wa yao kwenye khilafa, khilafa, khilafa. Ni lazima khilafa. Ukiwaambia bwana yule bwana ananyoa ndevu, yule bwana kadha yuko kwenye shirki, achana na habari hizo. Sisi hapa tunamtaka mtawala. Na miongoni mwa fikra zao butu waliokuwa nazo, mtawala mwenyewe wamtaka wa dunia yote na dunia nzima. Ikiwa kama Tanzania ndio imesimamisha khilafa, wao hawakubali, wanasema hapana bwana, khilafa lazima iwe dunia nzima. Sasa wewe uko Magodi huko wasema khilafa usimame dunia nzima, huko Mlaleo, Yani wewe ndio usimamishe khilafa dunia nzima, yani uende Amerika, Urusi, yani hii kweli wako sawa hawa watu? Mbona mimi naona kama kuna mambo fulani hivi hawako sawa katika zile akili zao. Watukufu wa Islam, kwa hiyo wameacha msingi mzito wa kulingania, wao wameshikamana na khilafa, wakaacha misingi ya aqida, msingi ambao mitume wote walikuwa wakilingania msingi huo. Al-Imam Abil Izz al-Hanafi anasema, i'lam anna at-tauhida awwalu da'wati ar-rusul, jua kwa kwamba tauhid ndiyo dawa ya kwanza mitume. Min awwal manazil at-tariq, ndiyo nyumba ya kwanza au ndiyo njia ya kwanza tauhidi, kulingania tauhidi. Wa awwal maqam, kisimamo cha kwanza ni tauhid. Yakumu fihi salik ila Allah azza wa jalla. Qala ta'ala, walaqad arsalna nuhan ila qaumihi, hakika tumempeleka Nuhi kwa jamaa zake. Faqala ya qaumi ibudu llaha ma lakum min ilahin ghayru, kasema ewe jamaa zangu muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala, hamna Mungu zaidi yake yeye. Hawakuambiwa hawa kwamba wakifika kwa jamaa zenu linganieni khilafa. Waliambiwa kitu cha kwanza, abudullaha, muabuduni Allah, ma lakum min ilahin ghairu. Kadhalika Hud ameambiwa maneno hayo hayo, abudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Kadhalika Shuaib pia ameambiwa maneno hayo hayo katika suratul A'raf aya 59, kuna aya 65 na aya 85. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akajumlisha kwa kusema, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut, hakika tumepeleka katika kila umma mtume ili watu wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na wajiepushe na taghut, na wajiepushe na taghut. Sisi tumeamrishwa tuwalinganie watu wamwabudu Allah, kwa sababu wakifa katika tauhid ndiyo kheri yao hiyo. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun, enyi ambao mmeamini mcheni Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumcha, na msife ile hali mfe katika hali ya kuwa nyinyi ni Waislamu. Hamkuambiwa kwamba mfe ile hali kwamba nyinyi mwatafuta khilafa. Ama hadithi ile kwamba Man mata wa laysa fi unuqihi bai'a mata mitata jahiliya, kwamba yoyote atakayekufa na hana bai'a kwa kiongozi atakufa kifo cha kijinga. Hayo sio makusudio ya khilafa. Makusudio yake ukisoma hadithi hiyo ni kwamba pakiwa na khalifa alafu wewe ukafa pasi na kumpa bai'a, sio kwamba mtawala hakusimama alafu wewe ukafa utakufa kifo cha kijinga, la, sio mafuhumu yake. Na ukisoma mtiririko wa hadithi utaona hivyo. Halafu kitu kingine cha ajabu, wanaitegemea hadithi hii ambayo ni hadithi ahad, na wao hawakubaliani na hadithi ahad, wao wanataka mutawatir. Kwa hiyo wenyewe wana tanaqud katika manhaji yao. Ala kulli hal, mitume imepelekwa ili watu wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na wajiepushe na taghut. Wao wanataka kusimamisha daula islamia, dola ya Kiislam, kabla tathhir albilad, kabla ya kutoharisha miji min alaqaid alwathaniya, yani kabla hawajatoharisha hii miji kutokana na itikadi za kiwathani, wao wanahawili kusimamisha nini? Khilafa. Ama kweli, man talaba alula min ghairi qiddin adaa al-umri fi talab al-muhal, yule ambaye atatafuta utukufu pasi na kid, basi atapoteza umri wake katika kutafuta mambo ya muhali. Kama nilivyoeleza, wengine wako wapi? Mlaleo kwa Kisauni, wanasema watakasimamishe dola ya khilafa, dola ya Kiislamu. Wana mateja, waizi, watu wa isbali, wanywaji ndevu, ambao katika ile au katika zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakuwa hata na sahaba mmoja mnyoa ndevu, wala hakuwa hata na sahaba mmoja ambaye alikuwa amevaa nini? Isbali. Watukufu wa Islam, sisi tumetakikana na Allah subhanahu wa ta'ala tutende, tumwamini yeye, kwa kumwamini yeye na kutenda matendo mazuri. Tukiwa tumejipanga kwa mtindo huo, Allah subhanahu wa ta'ala ndio ataweza kutupa nguvu kutoka kwake kupitia malaika wake au kupitia njia yote nyingine, tukapewa hali au tunu hii ya khilafa, lakini tukiwa na masharti hayo ambayo ameyataja Allah subhanahu wa ta'ala kwenye kitabu chake, wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilus salihat, Allah amewapa ahadi wale ambao wameamini katika nyinyi na wakatenda matendo mazuri, la yastakhlifannahum fil ard, kwamba wao watajaliwa kuwa ni viongozi katika ardhi. Kwa masharti haya, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilus salihat, ametoa Allah subhanahu wa ta'ala ahadi kwa wale ambao wameamini katika nyinyi na wakatenda matendo mazuri, kwamba atawajalia viongozi katika ardhi, kama stakhlafa alladhina min qablihim, kama vile alivyowajalia viongozi waliopita kabla yenu. Waliyumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, atawamakinisha wao na dini ambayo wao wameiridhia. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, kisha Allah subhanahu wa ta'ala atawabadilishia wao badala ya hofu kuwa ni amani. Yaabudunani la yushrikuna bihi shay'an, wananiabudu mimi na wala hawanashirikishi mimi na kitu chochote. Man kafara ba'da dhalika faulaika humul fasiqun, na yoyote atakayekufuru baada ya hayo Basi hao ndio watakuwa ni mafasi. Hao ndio watakuwa ni mafasi. Kwa hiyo sisi tunatakikana tubadilike, tujitambue, tujikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atatupa neema mbalimbali. Mojawapo katika neema ambazo atatuneemesha ni neema ya khilafa. Hii ni kama neema, ni tunu tutapewa, lakini sio msingi wa mwanzo, sio msingi wa mwanzo. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya mbalimbali anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kubadilisha yale ambayo wako nayo watu mpaka wao wenyewe watu ni wawe ni wenye kubadilika kwa nafsi zao. Tuwe ni wenye kubadilika. Allah subhanahu wa ta'ala na yeye atatubadilisha, kwa maana madhila haya ambayo tunayapata hapa duniani, kila mahali Waislamu kuteswa, kuuawa, kupigwa na mingineyo ambayo yanafanyika kwa dhulma, ni sababu kubwa ni sisi wenyewe. Lakini hilo Hizbu Tahariri wao kuona, wameona kwamba sababu kubwa ni kusimamisha utawala wa Kiislamu kwa njia ya kisiasa, kwa njia ya kisiasa, na mpaka kufikia kusema yani haya mabadiliko ambayo sisi tunatakana tufanye au mabadiliko kwa upande wao, tukitaka kuleta mabadiliko sisi tutumieni khilafa tu peke yake, tusitumie masala ya kuamrishana mema, kutana maovu, kukatazana maovu. Sio hivyo. Na hiyo ndiyo manhaji ya Hizbu Tahariri katika at-taghyir, kubadilisha mambo. Wanasema anna al-amra bil ma'ruf wan nahya 'anil munkar laysa huwa at-tariq ila iqamati al-khilafa, kwamba jambo la kuamrishana mema na kukatazana maovu, munkar, sio njia ya kusimamisha khilafa na kurudisha khilafa na kurudisha Uislamu, sio njia hiyo. Tuwekeni mambo hayo mbali, tusikatazane. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man raa minkum munkaran falyughayyir biyadihi, yoyote yule ambaye ataona munkari wowote basi aubadilishe au auondoshe kwa mkono wake. Asipoweza kwa ulimi wake, na asipoweza kwa moyo wake, kwa maana achukie. Na hiyo ndiyo imani iliyokuwa nyonge. Lakini hawa ndugu zetu wanasema hakuna masala ya kuamrishana mambo mazuri na kukatazana mambo maovu, kwa sababu kufanya hivi tunaleta mifarakano katika umma. Kwa msingi huu pia, kama mlivyoelezewa katika kundi lililopita nyuma, kundi la tablighi, pia wanayo mambo haya. Hakuna kukatazana mambo maovu, hakuna kunasihiana. Unaweza kukuta wakati mwingine wanasali nyuma ya imamu, anairizi kabisa, anairizi ameifunga juu ya kanzu. Kadhalika utawaona wengine wanasali katika misikiti yenye makaburi, wanasema hayo si mambo ya msingi, msingi khilafa isimame. Sasa Waislamu tokea afya au tokea kuanzishwa mpaka leo miaka 70, Hizbu Tahariri hawamiliki hata nusu ya mtaa katika mji, katika miji fulani. Leo miaka 70 naenda, Hawana mtaa wote mdogo wanaomiliki. Halafu wao ndo ambao wanalingania kwamba kusema kwamba watakawasimamisha Uislamu, wasimamishe Uislamu pasi na kukatazana maovu. Na hayo nimeshagusia, utakuta wafuasi wa Hizbu Tahariri hali zao. Na kule Mombasa pia ukitembea tembea, ukiwa unapanda zile matatu wenyewe matatu, kuna baadhi ya magari ya Hizbu Tahariri yameandikwa pale nyuma Khilafa the answer, kitu kama hicho, kama Kiingereza cha sawa ama si sawa, lakini ndio hivyo kwamba khilafa ndiyo jibu. Khilafa ndiyo jibu. Sasa ukiipanda hiyo matatu ina miziki ya hali ya juu, Bongo Flava, basi imejaa katika hiyo matatu. Alafu hiyo matatu ni ya mwana khilafa ambaye yeye ataka kusimamisha khilafa. Kondakta ana mirungi, kwa sababu mirungi kule imeruhusiwa, kaishika na mkokaa wake kwa ubeba kwa mkono wa kushoto na akakamata pesa. Dereva hali kadhalika ana mirungi kwenye paja lake anakula. Alafu gari imeandikwa Khilafa the answer, khilafa ndiyo jibu. Na vile vile mkisoma katika mitandao ya kijamii, katika magrupu ya WhatsApp na kadhalika, wanaandika nembo yao kwamba hitajio letu sisi ni khilafa. Hivi kweli Waislamu nyinyi hitajio lenu ni khilafa? Mkijitizama nyinyi wenyewe, hitajio lenu ni khilafa? Waislamu kwa maana mko tayari kuhukumiliwa na sheria Allah subhanahu wa ta'ala? Hamko tayari. Yani mko tayari atakayeiba akatwe mkono wake? Mko tayari atakayeua akatwe shingo yake? Au mtu yuko tayari yeye mwenyewe, yani ikifikia Waislamu kwamba tuko tayari kwamba tuwaiba, halafu tujipeleka wenyewe kwa mtawala kwa bwana, mimi nimeiba, natakiwa nikate mkono, basi khilafa hapo nikasimama. Sasa swali na wauliza, mkiangalia akili na mantiki, mko tayari? Sasa ikiwa nyinyi Hizbu Tahariri wenyewe hamko tayari na familia zenu na magari yenu, au mtu hayuko tayari na nguo yake, kavaa isbali, kwa sababu suti wanaona ukivaa nusu saki haitopendeza, kwa hiyo anavaa isbali, hayuko tayari kuikata suti yake. Hivi kweli yuko tayari kwamba yeye asimamishe khilafa? Kwa hiyo maneno yao ni maneno ya uongo. Kadhalika katika mambo mabaya ambayo wanayo Hizbu Tahariri ni kuwakufurisha Waislamu. Katika kitabu Hizbu Tahariri katika sahifa ya 32 mpaka 153, haya nimesoma kupitia vitabu vya PDF vyao wenyewe, kwa sababu vitabu vyao sidhani kama vinapatikana katika maduka. Vitabu vyao vya vichwa vichwa ni kama magazeti ya Uhuru hivi, au yani vile magazeti kama ya Sani iko vile. Utakuta wakati mwingine wala haviweki muallifu ni nani, bali utajua mtunzi ni nani kupitia marejeo yao wenyewe. Ukiona kitabu kimeandikwa Hizbu Tahariri, ujue hicho ni cha Taqiyuddin. Nidhamu al-Islam hiyo ni ya Taqiyuddin. Biladul muslimin tu'tabaru kulluha daru kufri, miji ya Waislamu inazingatiwa miji yao yote ni miji ya makafiri. Walau kana ahluha muslimin, hata kama watu wake wote wakiwa ni Waislamu, basi miji hiyo ni daru kufuri, ni daru kufuri. Kwa hiyo Saudia ni daru kufuri, wao. Kadhalika Iraki daru kufuri, Imarati ni daru kufuri, hata kama hakuna Mkristo.
Lakini hiyo ni nyumba ya kufuru, hata kama watu wake ni Waislamu. Walmuslimuna alyawm yaishuna fi dari al-kufr, Waislamu leo hii wanaishi katika nyumba katika miji ya kufuru, katika miji ya kufuru. Kwa hiyo sisi tunaishi katika miji ya kufuru, na wao wamo, sio sisi, na wao pia nao wamo humo humo katika miji ya makafiri, tuko nao. Hao ndio Hizbu Tahrir katika mambo yao potofu na mambo yao mabaya, kwa sababu manhaji yao ni manhaji ya akili, manhaji yao ni manhaji ya kisiasa, na wala haikujengwa manhaji yao na mambo ya dini ya Kiislamu. Watukufu wa Islam, Hizbu Tahariri wana mambo mengi sana. Hizbu Tahariri wana mambo mengi. Katika hayo wana fatwa zao mbalimbali. Wanasema kwamba inajuzu kumpiga busu mwanamke ajnabi, mwanamke tu wa barabarani, kusalimiana naye, kumpiga makamama inafaa kwa wao, ni jambo linafaa kama vile kumpa mkono mwanamme. Moja katika fatawa zao ambao mashehe zao wanazisema hivi. Pia wanajuzisha kutizama picha za ngono, kwa wao jambo hilo ni jaiz. Moja katika fatawa zao ambazo wanazisema. Wakiulizwa vipi hukumu ya kuangalia picha za ngono, utasema inafaa. Si ajabu kwa wakuta wengine kwenye mabanda ya sinema na mtu ana fikra ya Hizbu Tahrir. Watukufu wa Islam, kwa kweli Hizbu Tahrir wao vile vile katika masala ya aqida, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wanatumia taklid, wanatumia akili kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Imani yao inakuja kwa upande wa akili. Jambo likiwa aliendani na akili yao wanaliacha, wanasema hadithi hiyo ahad. Mfano adhabul qabri. Adhabul qabri wanatumia akili wao, wanasema hii adhabul qabri itakuwaje? Mwanandani pale ni mdogo, mwanadamu ataadhibiwa vipi? Kiakili jambo hili halikubaliki. Kwa wanasema hadithi hii ahad, na hadithi ya ahadi ni dhanni. Huwezi kuhukumu katika masala ya iman na masala ya itikadi. Kwa hiyo wana khiari kuamini na kutokuamini. Yani Hizbu Tahariri kuhusiana na masala ya adhabu al-qabr, wao sio jambo la msingi. Sio jambo la msingi. Ukiamini ni sawa na kutoamini ni sawa. Wakati Mtume alayhi salatu wassalam ametufundisha sisi kutaka hifadha, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi al-qabr wa min fitnati al-mahya wal mamat. Akataja na adhabu al-qabr. Kila mwisho wa swala Muislamu ukiswali unatakikana utake hifadha, umtake Allah subhanahu wa ta'ala kuhifadhi na adhabu ya kabri. Lakini wao kwa kuwa wanasema hadithi hiyo imekuja ahad, basi sisi hatuikubali. Kimwambia kuna adhabu al-qabr, anasema si mambo ya msingi, hadithi zake zenyewe ni ahad. Kimwambia kuna mtu anaitwa Masihi Dajjal, kwambia haya mambo yake hadithi ahad. Nini maana hadithi ahad? Kwamba sio mutawatir, sio mutawatir. Sasa hii tofauti kwamba kuna hadithi ahad na hadithi mutawatir, nani kaweka?
Mambo ya taksimati ya hadithi kwamba hadithi ahad, hadithi hasan, hadithi kadha, mambo ya ahad na mutawatir, mambo hayo Uislamu wala enza masahaba hawatambui kitu hicho. Mambo ya hadithi ya ahad na mutawatir ni mambo yamezuliwa na Mu'tazila, mapote potofu. Kwa hiyo sisi tunasoma tu kwamba hadithi ya ahad, hadithi mutawatir kwa njia ya kujua, lakini kazi ya mutawatir na ahadi ni moja, zote ni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hii tafriki kwamba hii ahad inakubalika katika aqida na haikubaliki katika aqida na mutawatir ndio inakubalika katika aqida. Nani kazungumza maneno haya? Nani katika salafi? Masalafi walikuwa wao wana hadithi sahihi na hadithi dhaifu, khalas. Haya mambo ya taksimati la hadithi kwamba hadithi kadha, hadithi hasan, hadithi hivi na nini, ni mambo yamekuja baadaye. Sisi hadithi sahihi na hadithi dhaifu, khalas. Kwa hiyo hadithi ikiwa ni sahihi, mamoja ahad, aziz, mashhur, gharib, hasan li ghairi, hasan li dhat, zote hizo zinatumika katika masala ya aqida. Hatutumii akili sisi. Kwa Hizbu Tahariri wao wanasema ni lazima tutumie akili katika masala ya imani. Ndio maana akasema An-Nabahani kwenye kitabu chake Nidhamul Islam ukurasa wa 6, Nidhamul Islam akasema walihadha kana wajiban ala kulli muslim an yaj'ala imanahu sadiran an tafkiri wa bahthi wa nadhar wa an yahkuma al-aql tahkiman mutlaqa fi al-iman billahi ta'ala. Anasema kwa sababu hiyo walihadha kana wajiban ala kulli muslim, ni wajibu kwa kila muislamu kuijalia imani yake ni yenye kutokana na kufikiria na bahth na kuhukumu akili yake kuhukumu hukumu ya moja, kuhukumu akili yake mutlaqa fil imani billahi ta'ala, katika kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalika kana al-iman fi wujudi llahi aqliyan, anasema hivyo Taqiyuddin. Hapa bado tunatambaa na Taqiyuddin, achilia mbali na hawa watu wengine ambao wana maozo mengi sana ndani yake. Na hivyo kana al-imanu fi wujudi llahi aqliyan, kumekuwa kumwamini Allah kupatikana kwa, au kumwamini Allah kupatikana kwake ni kwa akili, wa bihududi al-aqli, na kwa mipaka ya akili. Kwa mambo ambayo haingii akilini wao wanayakataa, kama vile mambo ya sifat, kusema Allah subhanahu wa ta'ala ana sifa, ana yadu, wao wanasema hapana, hii si yadu, Allah subhanahu wa ta'ala hana mkono, wanasema kudra. Kwa hiyo Taqiyuddin An-Nabahani, Muhammad Taqiyuddin An-Nabahani ameleta uovu mkubwa sana katika nchi zetu. Ameacha athari mbaya sana, athari mbaya sana katika nchi zetu, kuujalia Uislamu bila matendo yoyote, kwamba Uislamu usiwe na matendo, uwe na afkari peke yake. Kwa kweli fikra hii katika miaka hii ya karibuni, yeye ndo mtu wa mwanzo kuuisha fikra hizi. Na huyu bwana ukimsoma utagundua kwamba yeye ameathirika sana na Sayyid Qutb, lakini hakuwa katika mrengo wa Ikhwani al-Muslimin kama baadhi ya waandishi wanasema kwamba Hizbu Tahariri chama chao hiki cha ukombozi kimetokana na Ikhwani al-Muslimin. Hii bahthi siyo daqiq, hii bahthi siyo sawa, bali yule Nabahani tokea kuanza kwake alikuwa akipingana na Ikhwani al-Muslimin, Kwa sababu Ikhwanul Muslimin walikuwa wao wana pia mambo ya akhlaq, kwamba akhlaq ziwepo, watu kidogo wajilazimishe mambo ya ndevu, mambo ya sunna, yani sunna zao zile matata matata ziwepo. Yeye alikuwa akiwapinga akiwaambia hapana, Waislamu wapo, hakuna haja tena kuwalingania watu makafiri kuwaingiza katika Uislamu. Hazina za Uislamu tunazo, Waislamu wao hawana khilafa tu peke yake. Kwa hiyo ikawa kuna michuano baina yao, na siku moja akatoa muhadhara mkali kuwapiga radi Ikhwanul Muslimin. Ikawa kuna ugomvi mkubwa kati yake yeye na kati ya maikhwanul Muslimin. Ndio maana yeye akajiamulia kuenda kwa msajili wa vyama kwa ajili ya kuanzisha chama chake cha Hizbu Tahrir. Na kwa huku kwetu Tanzania nadhani bado hawajapeleka katiba yao kwa ajili ya kujisajili kwa msajili wa vyama, hawajapeleka katiba yao kupeleka kwa msajili wa vyama. Kwa hiyo wanasiasa wawe tayari, ni CCR Mageuzi pamoja ni na nini tena, Kafu, Chadema, SUDLP, Sunani, NP, Zidinani huko wote wajiandae, wana mwenzao yuko njiani, ambaye ni hiki chama cha ukombozi cha Hizbu Tahariri, chama hiki cha siasa, chama cha ukombozi kwa ajili ya kuwakomboa Waislamu ambao waliokosa khilafa. Ndugu Waislamu, mambo ni mengi ya Hizbu Tahariri ambayo wao wenyewe wanayazungumza katika vitabu vyao, lakini kwa mimi mzungumzaji sitaki kurefusha kwa sababu moja au mbili. Yani nimekuwa mbovu wa kuzungumza, sina maneno marefu sana, ni dhaifu wa kuzungumza muda mrefu. Kwa hiyo kwa nukta hizi ambazo nimezitaja kuhusiana na Hizbu Tahariri zitawatosha Waislamu kuzifanyia kazi, na insha Allah tukipata majali nyingine ambayo sio kuwa hii, tutamalizia karatasi zetu hizi kwa ajili kuleta zile dondoo zao ambazo wamezungumza, wameziandika katika baadhi ya vitabu vyao. Na wote waliokuja baada, yani katika wote waliokuja katika wanawachuoni wao wa Hizbu Tahariri kama huyo Abdul Qadim Zalum na huyo Ata Khalil bin Ata au Ata bin Khalil, wote waliokuja na wakaandika vitabu wamepita katika fikra za Taqiyuddin Nabahani. Kwa hiyo utajitosheleza kusoma vitabu vya Taqiyuddin Nabahani na kufahamu Hizbu Tahariri wanataka jambo gani, wanataka jambo gani katika umma wetu huu wa Kiislamu. Kwa hiyo mimi niliposoma nikagundua kwamba Hizbu Tahariri kitu kikubwa wanachokitaka wao ni khilafa, na khilafa yenyewe itakuja kwa njia ya siasa, kuanzisha chama cha kisiasa ndio khilafa wataweza kuisimamisha kwa Waislamu kwa hali zote Waislamu waliokuwa nazo, kwa hali zote Waislamu waliokuwa nazo. Kwa hiyo sisi ni wajibu kwetu sisi kutahadharisha upotofu na mwenendo wa jamaati, hata Hizbu Tahariri peke yake na jamaati mbalimbali ambazo zilizozuka katika zama zetu hizi. Sisi ni wajibu watahadharisha wote hao ambao wanakwenda kinyume na manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakiwa ni makhawariji na wengineo, Mu'tazila, Ashaira, wote hao inabidi tupambane nao Katika kuelezea itikadi zao na wapi wameteleza. Sio masala kwamba yani ni masala mepesi ya khilafu ndogo, la, ni masala ya imani, masala ya itikadi. Sasa mtu kama huyu utakaa naye vipi meza moja? Utakaa naye vipi mtu kama huyu meza moja? Haiwezekani ukatunga naye sheria, kwa sababu yeye mwelekeo wake mwingine na wewe mwelekeo wako mwingine. Sisi tunawafahamisha watu masala ya Uislamu wa kweli na kuufanyia kazi Uislamu. Wao wanakwenda katika masala ya inqilabat, mapinduzi. Vipi tutapata serikali, tuko tayari kuingia msituni au kadha. Na ndiyo maana ukisoma kwa undani zaidi utakuta pia Hizbu Tahriri ni chama cha kigaidi, ni chama cha kigaidi. Serikali wao hawajui kwa sababu hawasomi mambo kama haya, na kama watajua, lakini kwa ufupi ni chama cha kigaidi, kwa sababu ugaidi ni kutaka kuleta mapinduzi fulani na uharibifu katika nchi, na wao ndio hivyo hivyo, kwa maana wao wakipata fursa wanaweza kumpindua rais na kutafanyika mauaji makubwa sana, na huo ni ugaidi, na huo ni ugaidi. Na fikra hizo zipo kwa makhawarij, fikra hizo zipo kwa ikhwan, fikra hizo zipo kwa sururia, fikra hizo zimejaa kwa watu wengi, ikhwan na mapote yake mbalimbali madogo madogo. Nadhani pia Msaudi inaingia huko, asili yake ni maikhwani, mitaala yao hapo zamani ndani yake wana ikhwani ndani yake bila wao kujitambua, lakini system yao ukiangalia na walivyoandaliwa pia inakwenda katika njia ya ikhwan. Walillahi alhamdu, ndani yake kunapatikana masalafi ambao wanawageuza wale waliopinda katika ile manhaj. Ala kulli hal, kwa haya ambayo nimeyazungumza kwa leo nadhani yatatosha. Sitaki kujichosha na wala sitaki kuwachosha pia vile vile.